Halo William.
We, nani, profesa?
Eh, ni sisi kumbe
Si nilikwambia uache kunipigia simu my friend, tuko busy.
nili,
Ama uoni leo nilikuwa na mambo ya cabinet?
ndio hata nimefurahia umefanya hiyo cabinet. Sasa nilikuwa nataka kukuambia William,
Aha.
unaona kama hiyo mtu naitwa Murkomen.
Amefanya nini Kipchumba?
Sasa hiyo Murkomen kwanza alikuwa amekuwa, niliona alikuwa ameanza kuvaa mpaka saa ya mkono hii sijui ya 130 million, lakini jana nimeona ametoa hiyo saa, ameanza kuangalia jua na kifuli kama sisi ndio ajue ni saa ngapi.
Sasa nikuulize wewe profesa, kwa sababu wewe sijui kama kichwa yako inafanya kazi vizuri.
Eh, nakuelewa William.
Unanielewa? Sasa saa ya Kipchumba na wewe inaingiliana wapi? Kwani inakumalizia wakati
Unajua hiyo watu walikuwa na saa ya 130 million.
ama inakupotezea wakati?
Siku ingine tena hiyo kina Murkomen wanakuja Harambee wanatoa 60 million. Alafu nikashangaa wanakuja aje kanisa
Sasa wewe makosa iko wapi?
William wanatoa aje wanatoa aje ona William wanatoa aje sadaka ya 60 million, alafu hata wewe unajua Yesu kijana ya Mungu aliuzwa na 30 bob, 30 shillings.
My friend, shida iko wapi?
Kwani hao watu unataka kusema ni expensive kuliko Yesu?
Kwani Kipchumba ni Yesu?
Watu hapa kwa ground William wanasema utoe hiyo majamaa kabisa, ati watakuharibia jina.
Wacheni maneno mingi bwana.
Mimi na
Wacha nitengeneze serikali vile. Si mlinipatia kazi ya kufanya?
bas tengeneza vile sira.
Na sasa si mniwache mimi nifanye, si mlikataa maneno ya nini? Maneno ya finance bill.
Eh, hata hiyo tena.
Na sasa kwani wakati mimi nachukua jukumu ya kutengeneza hii Kenya, mahali ambapo mlinipatia kazi hapa na pale, kwani wewe unadhani hiyo ni mchezo ninafanya?
Eh, tengeneza vile si tunasema William, unajua kuna watu hatupendi.
Unanielewa? Na vile vile hii serikali.
Lakini kitu mimi naona wakati hiyo nilikuwa mtanga, lakini kuna uneno kuna uona kama gari nakuja ile mkubwa, watu wengi sana ndio yani ndio akasoka dakika tu kidogo, dakika tu kidogo, umeona kama watu wengi sana. Kuna wengine nabeba panga, kuna wengine sijui nabeba wimbo. Sasa paka watu ndio natoroka paka nani huyo hiyo father tena akatoroka paka watu naangukia chini, naanguka chini. Lakini sasa mi naona ili mkubwa tunaenda kwa nini, lakini sasa Mungu ndio tusaidia nini, ongea na watu ndio okae pamoja, lakini sio watu waje na nini nini, hapana. Huyo ndio mkubwa nini kuliko kushinda mimi hata watu yote. Mark Nyagola ngine Mark Ogola, lakini mimi nitawaambia wewe nini, wewe saidia nini, saidia sisi.